Msikilizaji wangu, nakusalimia jioni njema leo. Mimi naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Nakusalimia mara tena jioni ya leo. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Nikwambia kwamba tuko pale Githurai 45, ukifika Progressive Stage utaenda mwendo wa 200 meters utaona Amikave Petrol Station from Githurai on your right hand side, direct opposite. Utaona picha yangu na picha Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship, the man who is my boss, a Horeb Ministries director under CFF. He is the one who ordained me, and I thank God for the grace that I operate in from that man of God. And we are coming to our services on Sundays from 8 to 1 and fellowship keshas on Friday. We also come to my office if you have a need from 8 every morning to 11, Monday, Tuesday, Wednesday, and Friday. Those days I'm available. You can also call on this number 0722 603 678, 0722 603 678. You can also get me on YouTube, John Gitari. Gitari ya RI. Fungua John Gitari on the YouTube. Utasikia hii mahubiri na mahubiri mengine mengi nilikuwa nikihubiri, haya mahubiri na mengine mengi nilikuwa nikihubiri, au Facebook John Gitari, Facebook pia kunipata na utapata kubarikiwa. Leo tunataka kuongea ujumbe unaitwa "You may be rejected but you are not abandoned." You may be rejected but you are not abandoned. Rejected but not abandoned. Watu wengi, Yesu alisema kwamba wakati akukubali Yesu Kristo au mwokozi wa maisha yetu, alikuwa anaambia wanafunzi wake, akaambiwa kwamba dunia itamkataa lakini mbingu itamkubali. Kwa hivyo alisema kwamba wakati utakubali Yesu au mwokozi wa maisha yako, there are many handles ambao unakutana nazo katika maisha, because wakati mwinjilisti alikuwa anakuhubiria alikwambia kwamba kuja kwa Yesu hakuna matata, kuja kwa Yesu kuna baraka. Alikuambia mambo mengi sana mwinjilisti, na unapokuja kanisani ukapatana na mwalimu au ukapatana na pastor yule na anakufundisha neno, anakuweka misingi ya vile ambayo unaweza kukutana na turbulence ambazo zinakuja katika maisha ya mtu. Na mara mingi wakati unasoma maisha ya eagle utaona kwamba an eagle is a unique bird in the Bible ambapo it has been mentioned several times. Na unaposoma Deuteronomy chapter number 32 and verse number 11 utaona how an eagle prepares his eaglets, vile eagle, mother eagle anatayarisha watoto wake vile wanafaa kuwa, kwa sababu hawataki kuwa like a chicken, wanataka kuwa eagle is eagle. An eagle is one of the bird that flies very very high. An eagle has unique wisdom. It has characteristic of a believer. Inaamka asubuhi na mapema, inajua inajiweka ndani ya maji ili iweze kuondoa uzembe wote na usingizi. Alafu kutoka mahali pale, wakati maji imeingia kabisa, inakuwa fresh, inapanda juu very very high, at very high heights. Inaweza kuona very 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 far. The eyes of an eagle are very sharp. The reason why inaamka mapema na mapema ni kujiandaa kwa sababu of the day. Na hivyo ndio Mkristo wa kawaida anafaa kufanya. Unafaa kuamka asubuhi na mapema, unakuwa na wakati mzuri wa kuomba Bwana. Wakati umeamka asubuhi na mapema, inaitangwa early morning prayer. Wakati huo roho yako inakuwa fresh, you go, the Holy Spirit of God can be able to access your spirit, aone ya kwamba what are you supposed to pray for, ni kitu gani ambao unahitaji katika maishani mwako, na anapatia mwelekeo wa maisha, na hiyo siku naanza kuitabiria. Maandiko inasema kwamba in the book of Job inasema kwamba death and destruction, they say we have heard a rumor. Kuna the many people talk about, speak about you, negative things over your life, and those ones that people speak against you, inakuwa kule angani na kuna watu wanaicorrect. And that's why Biblia inasema kwamba death and destruction, they say we have heard a rumor. Every negative rumor ambayo inakuwa juu ya maisha yako, inakuwa katika anga yako, it can be transformed to reality na uone ya kwamba maisha yako inadidimia, maisha yako haisongi mbele kwa sababu kuna maneno mengi ambayo imeongewa. So when you wake up early in the morning, what you normally do ni kwamba ile maneno yote ambayo imeongewa usiku unaanza kuikamata ukiteremsha chini. Ndio Paulo akasema kwamba in the book of Corinthians chapter 10 akasema kwamba we put down the strongholds. Kuna strongholds ambazo za maneno iliongewa miaka mingi iliyopita. Sorry, kuna strongholds za tabia ambayo tuliishi babu zetu waliishi na inaanza kujirudia tena. Unaposoma kitabu ya Genesis utaona kwamba Jacob alikuwa na wanawake wawili na concubine wanne, na baada ya so many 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 years kulikuwa na yule mama Msamaria alikuwa anatoka katika uzao wa Yakobo, na wakati alipatana na Yesu alimwambia kwamba sisi ni wa ukoo wa Ni uzao wa Yakobo. Na huyu mwanamke naye alisema, Yesu akamwambia kwamba uko na wanaume watano. Hiyo ni kusema kwamba ile tabia za babu wake huko nyuma zilikuwa zimemfuata. So when you come early in the morning, early morning prayer, the Holy Spirit of God speaks to you directly. Na nakwambia kwamba ni kitu gani ambao kinapingana na wewe. Paulo alisema kwamba in the book of Thessalonians, Second Thessalonians chapter number 2 and verse number 18, alisema kwamba nimepanga kuja kwenu mara mbili, lakini shetani amepingana na mimi. Hata ukiwa mwokovu, kuna upishani unakuja katika maishani mwako, na lazima uwe tayari kushinda. Na upishani mwingi tunaweza kushinda usiku, wakati umeamka mapema kuomba. Unapoangalia kitabu vizuri, unaona kwamba there are two levels of prayer ambayo which are very very effective. A midnight prayer, maombi ya usiku saa 6 usiku, na maombi ya early in the morning, early morning prayer before dawn, wakati hapo karibu between saa 10 hapo saa 11, kuna maombi ambayo inafanya kazi kubwa, na kuna mambo mingi ilitendeka katika Biblia in the early morning prayer. Unaona Biblia inasema kwamba walivuka Jordan early, early in the morning, very, very early in the morning. They were attacking their enemies very, very early in the morning. Waisraeli kutoka katika mikono ya Filisti early, early in the morning, and many other things. There are activities that took place early in the morning, na kwa sababu wale watu walijiandaa kitambo. Jericho, ukuta wa Jericho ulianguka early in the morning. Kwa hivyo maombi ya early in the morning inasaidia sana katika maisha ya mtu, na pia maombi ya midnight prayer, wakati siku inaanza, kwa maana every day starts at midnight for midnight, nao inafanya kazi kubwa. Unasoma kitabu in there are many places in the Bible, utaona kwamba at midnight Yesu in the book of John, Matthew chapter 25 inasema kwamba the foolish virgins and the wise virgins, at midnight is when Jesus appeared. Unaona kwamba Ruth alipata mke at midnight. There are many things that happen at midnight in the Bible. Kwa hivyo maombi kutoka saa 10 na saa 6 usiku wakati siku inaanza mpaka asubuhi, those 6 hours, if you commit them in yourself in praying those times, utaona kwamba there will be a lot of effectiveness in life. Mungu apate kubariki sana. That was just a testimony. The message of today, tumesema kwamba you may be rejected but not abandoned. Rejected but not abandoned. We are going to read from the book of Genesis chapter number 16. We are going to read about the story of this woman called Hagar. And you trust God, the Lord is going to bless us so much. The book of Genesis chapter number 16, and from verse number, you can start from verse number 7. But the angel of the Lord found her by the springs of the water in the wilderness, in the land to Shur. And he said, Hagar, Sarai's maid, where did you come from, and where are you intending to go? And she said, I am returning away. I'm running away from my mistress, Sarah. And the angel of the Lord said to her, Go back to your mistress and humble yourself, submit yourself to her control. And the angel of the Lord said to her, I will multiply your descendants exceedingly, so that they may not be numbered for multitude. And the angel of the Lord continued, See now, you are with a child, and she bear a son, and shall call his name Ishmael. God hears, because the Lord has heard and paid attention to your affliction. And he, Ishmael, will be a wild ash among men. His hands will be against every man, and every man's hand against him, and he will live to the east on the border of all his kinsmen. Msikilizaji wangu, mara mingi wakati tunasoma story ya Hagar, most of the time we put Hagar on the opposite side, on the blame side, pale ambao anadhihakiwa kila wakati. Lakini ukiangalia maisha ya Hagar vizuri, hakuna pale Hagar yeye mwenyewe ali-interfere at all at all with the life of Abraham. It is purely Abraham and Sarah waliingiza Hagar in their game of life kwa sababu ya desperation. Na maandiko inasema kwamba Hagar wakati alikuwa anakaa mahali pale, she was from a Palestine country, na from Middle East, na Northeast. Na wakati kuja mahali pale katika ile boma ya Abraham, this woman called Hagar became so loyal and like became one of the part of the family of Abraham and Sarah. Unlike other housemaids ambao wanakuwa wanatengwa, ule mama Hagar alikuwa very loyal to both Abraham and Sarah, na akawa so close to them, na wakaona kwamba huyu msichana ni wa faida kwetu. Na Biblia inasema kwamba out of desperation, out of lack of faith between both to Abraham and to Sarah, Biblia inasema kwamba alipongojea Mungu kwa muda mrefu.
Tunaona kwamba utaona kwamba hapo chapter 15 and 17 there Abraham akiplead with God aweze kuweka kijana wa Hagar, I mean wa Ismail kijana wa Hagar uhai, na akasema kwamba it's good for this man not be expelled away from us. Na Biblia inasema kwamba unaposoma maandiko all the way to verse chapter 21 utaona kwamba the birthday party of the day of Isaac, utaona kwamba commotion ilikuwa mahali pale, lakini when we critically look on the arrival of Hagar, utaona kwamba Sara ndiye ainstigate, ndiye alianzisha na akaweka Hagar katika majaribu, na akaambia Abraham, tafadhali tazama uone ya kwamba huyu mama Hagar, kwa sababu mimi sizai, msichana sizai, tafadhali lala na yeye ili tuone kwamba kama mbegu yako, jina lako litaweza kubaki. There's a lot of similarities between Abraham and Sarah and Adam and Eve. Unaona kwamba Eve ndiye aliletea Abraham majaribu na akaambia kwamba kula matunda haya ili tufane kama Mungu. Naye tunaona kwamba naye hapa Sara anaambia Abraham, chukua huyu mjakazi Hagar uzae na yeye, na there were consequences. Hiyo ni kusema kwamba mama, advice yote ambayo unapatia mzee, you must be very very careful, kwa sababu if it backfires you be the first person to be affected. Tunaona kwamba wakati Adam, siku za Adam, wakati aliingisha Abraham katika majaribu na Abraham akakula ile matunda, aliambiwa kwamba all your days shall live in pain, giving birth continuously. Na unaona kwamba wakati naye in this context, wakati Abraham aliingishwa majaribu na Sara, unaona kwamba Sara naye kuna mambo ambayo alipitia aibu mbofu, aibu baya. Na Biblia inasema kwamba kwa sababu ya loyalty ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Hagar, tunaona kwamba ye akakubali, na all of a sudden baada ya kuonana na Abraham akapata mimba, mimba ikawa kubwa, na kuanzia mahali pale moyo wa Sara ukaanza kuungua, akasikia kwamba ako so bitter kwa sababu it was proven that Abraham hakuwa na problem, it was Sarah who had a problem. Unaona kwamba aliingiza Abraham katika mateso, lakini dakika ya mwisho it was proven by nature and also by God that it was not Abraham who had a problem, it was Sarah who had a problem. Na maandiko inasema kwamba wakati Sarah, Abraham alizaa mtoto na alipata mimba na ikaonekana mahali pale, Sarah became very very harsh to Hagar, na Abraham naye akatupia Hagar mikono, akaambia kwamba that is your house help, can you do with her whatever, do whatever you want to do to her. Abraham akaondokea, na kwa hivyo vita ikawa katikati ya Sarah na Hagar, na tunaona kwamba naye Biblia inasema kwamba Hagar akasirika sana wakati alikuwa akaamua kutoroka because of the harshness of Sarah. And on the way maandiko inasema kwamba akapatana malaika wa Mungu akamuuliza Hagar, unaenda namna gani? Unaenda wapi? Kwa sababu ya obedience, kwa sababu ya sincerity, kwa sababu ya faith that Hagar had, God was on her side. Na wakati aliondoka, Biblia inasema kwamba Mungu akajitokezea kwake, akamblock katika barabara na akaambia kwa unaenda wapi na unatoka wapi? Akaambia mimi nimetoka kwa Abraham kwa sababu nimekosana na Sarai na mimi nimeenda kwetu Shur pale ambapo nilitoka. Biblia inasema kwamba manaambiwa malaika wa Mungu akaambia Hagar, enda kwa Sara and you humble yourself mahali pale. What was happening in essence, malaika alikuwa anaambia Hagar, ukienda nyumbani na hii mimba ni mzigo uko nayo, rudishia mzigo mwenyewe ili aweze kuzaa mahali pale, ulele mtoto mahali pale. Na tunaona kwamba ule mtoto alikaa pale kwa Abrahamu almost between 10 to 13 years, akakuwa akawa mtu mkubwa mahali pale na akalelewa mahali pale, wakatahiri pamoja siku moja na Abrahamu. And that's why unaona kwamba Hagar, Ismail hakuwa na heshima kwa baba yake kwa sababu walitahiri the same day. Ile siku Abraham alitahiri ndio same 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 day Ismail alitahiri. Kuna mambo unaweza kuwa na gaps katika maisha. Wewe kama mama, kuna mambo unaweza fanya mbele ya mzee mtoto yako, muone kama kwa mnatoshana, aibu ionekane mahali pale na heshima iondoke. Kwa hivyo tunaona kwamba Abraham heshima yake iliondoka katikati yake na Ismail kwa sababu walitahiri the same day. Ni kama kwamba watu walikuwa rika moja, hata ikiwa yeye ndiye alikuwa baba yake. Kunafaa kuwa na mipaka, hata baba katikati yako na kijana yako, wacha kuwa na mipaka. Msio mnakunywa pombe na yeye, mnaombana sigara na yeye, mnakutana kwa mtaa na yeye, mnakutana kwa ndogo ndogo na yeye. Heshima ambayo iko mahali pale itakwisha. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanya ukahaba mama, na siku moja alikuwa anafanya ukahaba, akawa anafikiria kwamba wasichana wake wafanye ukahaba, kwamba alikuwa anafanya ukahaba peke yake. Wakati ameondoka, nafikiri watoto wake wako nyumbani, nao alikuwa anamfuata. So siku moja wakaingia katika one plot town moja. So wakati asubuhi walikuwa wanatoka, mama kutoka hivi directly opposite yule alitoka alikuwa msichana wake. Alipoona msichana wake amemuona, naye msichana akaona mama amemuona, kila mtu akarudi ndani ya nyumba, Angoje ni nani atatoka mbele. Ilikuwa aibu mbaya, na wakati kutoka hiyo dakika huyo msichana hakurudi nyumbani tena, kwa sababu walikuwa wanajifichania tu, anafikiria mama hajui kile kinaendelea au msichana, lakini siku moja wakaanikwa. Let me tell you, baba ambao unanisikia siku ya leo na mama unasikia siku ya leo, wacha kuwe na difference, kusiwe na magomvi, usiwe mnagombana na msichana wako mkubwa kama ni wewe mnagombana naye, ile heshima itoka mahali pale. Wacha kuwe na heshima kwa mboma, uheshimu msichana wako na msichana wako aweze kukuheshimu hata kuwa umemzaa. Hakuna kitu kibaya kama kujaribu kupiga kijana yako au kupiga msichana wako simply because wewe ni mama yake. Kuna vitu nafaa kuavoid. Na Biblia inasema kwamba Sara akatumiwa vibaya, Hagar akatumiwa vibaya, na wakati alitumiwa vibaya akaamua kuondoka. Tunaona kwamba wakati Hagar alizaliwa, Hagar alipata mimba na akaweza kuzaa, ile heshima yote alikuwa nayo ikatoka mahali pale. Sara akawa mtu very harsh kwa Hagar, na akasema kwamba aondolewe kwake nyumbani, na akaweza kutupwa katika uwanja unaoitwa Beersheba. Beersheba means a place of covenant. Na alipokuwa mahali pale ametupwa, yeye alilia sana. Na Ibrahim pia alikuwa amebeba kijana wake na bibi, no, na hiyo Hagar alikuwa anasikia uchungu mwingi sana. Na wakati alikuwa mahali pale, Maandiko inasema kwamba mtoto alipolia, kisima kikachimbuka. Na kabla kufika mahali pale huko kwa barabara, ule malaika ambaye alikuwa ametumwa na Mungu akaambia Hagar, uko na mimba na utazaa mtoto, jina lake ataitwa Ibrahimu, that God who hears. The one Ismail means God who hears. Kumaanisha kwamba Hagar alikuwa katika mateso, na ikafika pahali wakati alipata mimba akawa rejected, but God had not abandoned him. I want to tell her, I want to tell you this morning, kuna watu wengi wamewahi kukutumia wewe wakafikiria kwamba wewe ni useless, lakini Mungu hata kuachilia katika jina la Kristo. There are many people who have used you, even watu your brother, your sister, watu wa kijiji wanakutumia, lakini dakika ya mwisho wanakutupa. Lakini let me tell you, even though you are rejected, you are not abandoned. Pengine uliokuwa mimba na kijana akaenda zake. Nataka kuambia kwamba mimi ni mtu wa watoto wa single mother, na mtu baba ambaye aliniacha siku ya leo ni rafiki yangu number one. Na it was embarrassing, but later on became a blessing to my life, a blessing in disguise. I want to tell you today, my sister, wewe ulizalia nyumbani, wale watoto ulizaa, sikwambii sana uzae tena, lakini nataka kuambia kwamba usione kama kwamba ulifanya jambo ambalo ulifanya vizuri, haukuwatoa mimba. You never flushed them, you never aborted them, but they are going to become great men in the land. Watakuwa baraka katika maishani mwako katika jina la Yesu. There are many people have been rejected. They live a life of rejection kwa sababu ya njia moja ile ingine, au walitumia kwa vibaya. Nataka nikwambia kwamba wewe ambao umetumia vibaya, you are rejected by men, but you are not abandoned by God. So wakati Abraham alichukua mkate na mkate na chupa ya maji, akaenda akaacha Hagar na mtoto wake kule nyikani. Yeye aliwaambia kwa heri, hakujua kama watakuwa na wanyama aitakuwa namna gani, lakini Mungu, immediately Abraham left, Mungu akaingia katika maisha yale. Mara mingi wapendwa, unapoangalia round unaona kama kwamba hauna rafiki, unashindwa kwamba ni kitu gani kitafanyika, kwa sababu wale walikuwa marafiki watu wameondoka. Wakati marafiki waondoka, Yesu mwenyewe anakuwa mahali pale. Pengine hata umefiwa na wazazi wako, unashindwa kwamba sasa vile nimefiwa na wazazi, maisha itakuwa namna gani? You are rejected by men, but you are not abandoned by God. Kuna wakati maisha yako inakuwa maisha unasikia uchungu, kwa maana hakuna mtu ambaye anaweza pigia simu akusaidie. Kuna wakati unaangalia north, east, south and west, unashindwa kwamba ni mtu gani anaweza kuwa msaada katika maishani mwangu. One time I was preaching somewhere na mmoja akaniambia kwamba ni saa kijana yangu na akaoa, na kutoka mahali pale hata simu hanipigii, hata nikumbuki nimsomesha na nikafanya mengi sana. Lakini let me tell you, nikamwambia mama, hata ikiwa watoto wako wamekuabandon, Mungu amekureject, Mungu mwenyewe hajakuabandon. You are created in the image and likeness of God. Na maandiko inasema kwamba mawazo ya Mungu aliyo nayo juu ya maisha yako ni mawazo mema. Mungu anakuwaza mema kila wakati, hata wakati mambo imekaa ni kama kwamba haiendelei. God's mind is good about you. Mawazo ya Mungu ni mazuri. Hagar hakufikiria kwamba kama ataishi. Wakati alikuwa kwa njiani akisindikishwa na Abraham, alikuwa anahesabu masiku, mkate ambao alikuwa anaangalia kile kipande ya mkate atakula siku moja na mtoto na kuweza kukwisha. Alafu kuanzia mahali pale nyikani hajui atafanya namna gani. Hata Abraham hakujua kwamba kule alimtupa ya kwamba ni mji unaitwa Beersheba, the place of covenant. Hagar akiwa mahali pale, yeye mwenyewe aliangalia na akakosa kuona kwamba ni dhambi gani ametenda, kwa sababu alisingiziwa na Sara aweze kuingia katika ile mtego na akakanazwa, akazaa mimba. Kulikuwa na historia ya Israeli, a servant angezaa, a handmaid angezaa kijana, Hakuwa anaonekana kama ni baya sana, angewekwa, lakini Mungu ndiye aliambia Sara aambia Abraham aweze kumwondoa mahali pale ili Isaac awe na sababu. Hii story iko na two sides of it. Kuna mambo katika maishani mwako unafaa kuiondoa kama Ismail. Lazima Ismail angeondoka. Ismail ni ile mambo ambayo unapenda sana katika maishani mwako, things which are very very close. This story has two sides of it, ya kwamba kuna mambo unafaa kuondoa katika maishani mwako ili Isaac au ambao ni mambo ambayo ni mazuri ipate na space ya kugrow. Ikiwa Ismail angekaa mahali pale, maandiko inasema kwamba chapter number 21 unaona kwamba naye Ismail angekaa mahali pale, alikuwa anaotea siku moja vile ataweza kumaliza Isaka. Kwa hivyo it was the plan of God aweze kuondola mahali pale na mama yake atupwe mbali, lakini naye Mungu alikuwa anawasindikisha. God was following the steps one by one, step after step to where Ismail was being thrown with their mother Ismail. And the Bible says when the baby cried, wakati mtoto alilia kisima kikachimbuka. Nataka nikwambie kwamba mzazi ambao uko na mtoto unafaa kushukuru sana. Usione kama mtoto ni shida. Kuishi kwako ni kilio hiyo mtoto. Wakati wote mtoto anapolia, Mungu chimbua kisima. Some of us tunaishi kwa sababu ya kilio watoto wetu wanapolia. Hata wakati watu wanasema economy ni mbaya sana, ule mtoto tuko naye ndio Mungu atamwangalia tu. Mungu hata kwambia kwamba mtoto wako alale njaa, hatakubali, kwa maana kilio ya mtoto inafunga kisima baraka. Na Biblia inasema kwamba wakati maji ilikwisha na mikate ikakwisha, wakati mtoto alilia, kisima kilichibuka na unabii ulitokea kwamba huyu mtoto amezaliwa atakuwa na uzao mkubwa. Shall be the descendants of Ismail walikuwa walijua kwamba ni descendant ya kubarikiwa. I want to tell you today in the mighty name of Jesus, maybe you have been rejected by men, but you're not being abandoned by God. Maybe your people does not want to see you because hauna kitu ya kulambwa kwa mikono yako, lakini God has not abandoned you. Ismail pamoja na make Hagar waliondoka katika mji wa Abraham, ulikuwa na ng'ombe na ngamia na utajiri mwingi, wakafukuzwa wakatupwa nyikani, lakini macho ya Bwana iliwatazama. Biblia inasema kwamba in the book of Chronicles, I think first or second Chronicles there 16 and verse number 9, inasema kwamba the eyes of God are moving to and fro looking for someone to bless. Don't hate yourself. Kuna watu wanajichukianga sana kwa sababu watu wanachukia. Kuna watu wanasikia sauti ambayo ya kujichukia ni kama kwamba si watu wa maana. I want to tell you today in the mighty name of Jesus, when the one rejects you, when the people reject you, it is biblical, it's a prophetic one that Jesus spoke to the disciples. Alisema kwamba I'm leaving you today, lakini the world not love you. I want to tell you today, ulimwengu unapokupenda sana, ujua kwamba mbingu inakuchukia. Lakini wakati unapenda ulimwengu na kuchukia for kutokuwa kuna makosa umefanya, jua kwamba Mungu ako karibu na wewe, na even though they reject you, God will never abandon you. Ndio kwamba hata wakati Yesu alirejectiwa na ulimwengu mzima, alipokuwa pale kaburini, Biblia inasema kwamba alipofufuka malaika walikuwa mahali pale kwa kaburi, walibaki hapo ndani ya kaburi wakiguard the cross, kwa sababu dunia ilimreject, lakini mbingu ikamkubali. Natangaza siku ya leo in Jesus name, naongea ile mwewe ambao moyo wako umevunjika, hujui uanze namna gani, maisha yako yamekuwa magumu, but there is God in heaven. Yule alikumbuka Hagar akukumbuke. That's why I'm calling this message, men may reject you but God shall never abandon you. Pengine mchungaji ule kanisa unahubiri, wachungaji washirika wakupendi, wanakutupia mawe kila wakati. Wewe si mtu wa kwanza, tumebamba kitambo na Mungu siku tunasonga mbele tu. Kuna wakati enda mpaka ukisibe kisima ambao kinaitwa Rehobothi. Isaka wakati alianza kasi, Mungu alipo kule katika mji wa Gerari, alipochimbua kisima ya kwanza Sitna akikataliwa, akasimba chimbua kingine kikafunikwa, lakini alichimbua kimoja akiita Rehobothi, pale ya pumziko. Hautarejectiwa milele as long as God is not abandon you, atakupanda na utakuwa mtu wa baraka, si kwako na kwa watoto wako, but kwako, kwa jamii yako na watu wengine wengi. Hagar, nani angefikiria kwamba kama ataishi wakati alikuwa anashirikishwa na Abraham? Pengine Sara alifikiria kwamba this mama ataenda kukufa kule nyikani, lakini macho ya Bwana ikawa inamtazama kwa sababu Sara mwenyewe ndiye alisababisha. Kuna mambo katika maishani mwako unaweza jiingiza na kujitoa itakuwa shida. Ujiingize katika mambo na kujitoa itakuwa shida kubwa sana. Kwanza ukiingilia katika ushirikina, ujua kwamba laana itakuja kwako na kwa watu weni, kwa ukoo wako. Kuna watu, mambo ambayo tunapitia siku ya leo ni kwa sababu wazazi wetu walijiingiza katika ushirikina, wakajiingiza katika mama chafu na ile mambo ambao waliacha mpaka sasa ina to halt, because the Bible says Biblia inasema kwamba baba zetu wamekufa na hawamo tena, lakini uovu wao tunaenda tunaulipa siku ya leo. We suffer. Some people suffer not because they are committed the sin. Wanasema kwa sababu kuna mambo baba zao waliofanya, ile inasababisha kuumia kwa watoto waliobaki. Nataka nikwambie siku ya leo, maybe you are rejected by People for one reason or the other. You are rejected by your own home people, your own family people, your own father and mother. They have rejected you, but there is God who cannot abandon you in the mighty name of Jesus. This life you are living in is a life of ups and downs, but it's going to focus your eyes unto Jesus. Wakati kila mtu amekuondokea, maandiko inasema in the book of Hebrews chapter number 12 and verse number 2, Paul, maandiko ya kitabu inasema kwamba I focus my eyes unto Jesus who is the author and the finisher of our life. This is the high time wakati kwa imekuwa mbaya namna hii, kila mtu analia, focus your eyes unto Jesus. When others shall be sinking, you shall be floating in the mighty name of Jesus. Huu si wakati wa kuangalia mtu. Biblia inasema kwamba kulaaniwa ni yule mtu anaangalia mtu mwingine au anategemea mtu mwingine, lakini kubarikiwa ni yule ameweka tumaini lake ndani ya Kristo Yesu. Jioni ya leo nataka nikwambia kwamba Hagar alikuwa anaonekana kwa mwisho wake umefika. Alikuwa analia sana wakati alikuwa anasindikizwa. Hakujua kwamba pale anatupwa, hapo ndipo Mungu alikuwa anakugoja. Pale anamgoja, pale adui zako atakutupa, nikwambie siku ya leo, hapo ndipo Mungu wako anakungoja katika jina la Yesu. Mwanzo inaonekana kama ni mbaya sana, lakini kumalizia kwako utamalizia na ushindi. Kuna mambo imewahi kunipata katika maishani mwangu, nikivia nikufa na kufa, najikuta kwamba hiyo ilikuwa njia ya Mungu kunibariki, lakini pale mwanzo ikiwa kilio kikubwa sana. Wakati mama mmoja alipata mimba kule kwetu nyumbani kitambo, watu walimchekelea sana. Sasa hii tunaongea huyo mtoto ndiye breadwinner hiyo family na analinga naye. Mungu akubariki usiku ya leo. Nikwambie kwamba kuna Mungu mbinguni. Though you are rejected, you are not abandoned. God bless you so much. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Kwa chini ya mafuta Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. Horeb Ministries directly under CFF because we operate under the anointing of that great man of God, Archbishop. Tuko pale Githurai 45, ukifika Githurai Progressive Stage, utaona mwendo wa 200 meters on your right hand side from Githurai, utaona Amikef petrol station direct opposite, utaona kibao yetu signpost yetu kwa pale na Archbishop Dr. Harrison. Ukiingia ndani utapata mahali pale na utapata kubarikiwa. Mungu akubariki na usiku mwema. The message is, though you are rejected, you are not abandoned. Dunia inaweza kukureject. Ng'ombe, ukiweka ng'ombe zinakufa, kuku zinakufa, hakuna kitu kinafanyika kwako nyumbani, lakini though all these things are happening, you are not abandoned, yet rejected. Bye bye. God bless you so much. Mungu wa Hagar na Ismail akukumbuke na kubariki. In Jesus' holy name. Bye bye. See you next time. In Jesus' name. Amen and amen and amen.